AKALIBA TV. AKALIBA TV.
Ya kupoteza sistangu kwangu imekuwa ni pigo kubwa. Tulikuwa tunampangia harusi yake kurenew the wedding on Saturday 16th. And instead of that now we are going to prepare and now check for burial, kwa sababu sasa hiyo imehappen na tutakubali, hiyo ni maneno ya Mungu, lazima tukubali. Ni ngumu sana kuikubali, kwanza kwangu ni ngumu, but sasa hata tutaanza sasa immediately. Tulikuwa hata na groups za WhatsApp, sasa zimekuwa converted, sasa imekuwa send off badala ya harusi. Sasa hiyo imekuwa hivyo.
Na jana tulikuwa na wao hapa kwa boma, tulikuwa na event ya dowry payment, ndio sasa wapate kufanya harusi on Saturday 16th. So after the event tuliachana na wao muda wa saa 1 usiku, wao wakarudi kwao nyumbani Kinyambo. Lakini leo asubuhi tulipata hiyo ripoti kwamba walipata accident, na katika hiyo accident tukampoteza sister in law Jacqueline na msichana wake anaitwa Queen na the mother in law na mmoja wa relative wao. Sasa hiyo kwetu imekuwa ni pigo kubwa, kwa sababu tulikuwa na matumaini na furaha kwamba Jumamosi ijayo tutakuwa na harusi, ila tumesikitika sana kwa kupata hilo pigo la kufariki kwake. Sasa ile furaha tulikuwa nayo imegeuka sasa, imekuwa sasa ni karaha ambapo tunajitayarisha kwa mazishi yake, ila tunakubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu vile alimchukua. Si kwamba ni kitu rahisi, ila tunakubali. Na sasa imekuwa ni shida sana kwa sababu tulikuwa hata tumepima nguo ya kwenda harusi hiyo Saturday. Sasa hiyo matayarisho tulikuwa nayo ya harusi sasa itageuka sasa ikuwe sasa hizo vitu tulikuwa tumejitayarisha, hata gari tulikuwa tumelipia ya kwenda, sasa itakuwa sasa ni mazishi. Sasa tunajitayarisha sasa hiyo harusi sasa tunaibadilisha sasa hiyo matayarisho ikuwe ni mazishi. Tunasikitika ila tunakubali kupenda kwa Mungu.
Okay.